Ugwe umenye Mwamposa unejo Mwamposa.
Kana rekodi segment ya michezo kwenye kipindi cha jioni cha matukio. Sasa nikawa natangaza vile naye anasikiliza redio, Baraka Mpenja, Baraka Mpenja kanipigia mzee. Huyu anayetangaza huyu ni wewe. Watu wamenipigia pia, nimesikia ni wewe. Nikamwambia mzee ni wewe. Kwani wewe umesomea utangazaji?
Sisi ni watoto wa Team Ocean kwa sababu yule ni mzazi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna move, tunaleta mbwembwe, tunaenda wapi huko wapi kufanya maharakati yetu, lakini mwisho wa siku tukirudi tunarudi Team Ocean kwa sababu Team Ocean imeshakuwa kama baba kwetu.
What's up? This is Infobox, Infotainment Box, box fulani vilenye story nyingi za kiburudani. Na package yetu leo bana bado imeendelea kushiba kutokea Green City Mbeya. Noma sana kwa sababu niko na story nyingi sana Ijumaa fulani vitulivu, weekend fulani hivi package na kuachia nguvu, kwa sababu leo napiga story na Mwamposa Bunji, Ima Modo, moja kati ya waigizaji wanaofanya vizuri sana kutokea Mbeya Tanzania. Achana na huyo, pia niko na kijana fahari ya Green City Mbeya, Green Boy Wizard, moja kati ya artist wanaofanya vizuri pia. Achana naye huyo, niko na sauti ya Itete, sauti ya radi, fahari ya Umalila. Anaenda kama Baraka Mpenja, napiga naye stories za kutosha sana. Sasa nianze na nani? Achana na wewe kwanza, ngoja nikupangilie kwa sababu nikianza na Ima Modo, Mwamposa wa Bunji itakuwa nzuri sana. Na leo kwenye topics nyingi ambazo nimejaribu kucheck na wanangu ni masuala fulani hivi ya branding, unanielewa eh? Unajua mtu akikwambia uwe msanii au mtu ambaye unafuatilia sanaa unasikia sana kuhusiana na branding. Jibrandi dogo, ukitaka kufika mbali make sure umejibrand na vitu kama hivyo hapo. Sasa nikasema niongee na wanangu kwa sababu wao tayari wako na brand. Pengine walikutana na hizi kauli, wanaweza kuturahisishia leo kutuambia brand ni nini, and then okay, umepata brand, una maintain vipi brand, unaipeleka vipi brand yako, unawezaje kusustain kwenye ile brand au kwenda juu zaidi, ila usishuke. Nimepiga story na Mwamposa wa Bunji, anatuambia kuhusiana na masuala ya brand, lakini pia anatuambia anaiona wapi sanaa ya Mbeya miaka kadhaa hapo mbele, hususan kwenye soko la filamu. Mwamposa, what's poppin' Buda?
Kwanza brandi, neno brandi lina maana kubwa sana. Lakini tukija kwenye upande wa wasanii, mtu akikwambia tengeneza brand yako, yani ni namna ambavyo unaweza ukajiweka. Unajua unaweza kama msanii mkubwa kwa mfano kama Mwamposa au msanii yoyote ule, uwe unaimba uwe unafanya nini, brand yako unaitengeneza vipi? Ni the way unavyoishi na watu, ni the way unavyojiweka. Lakini pia ukiwa maana mtu akikwambia jitengeneze brand, maana yake wewe ni biashara. Yani mtu akikuona aione biashara kwako. Lakini wengi wanaamini kulinda brandi ni kuwavimbia watu, kulinda brandi ni kuto kusalimiana na watu, au kulinda brandi ni kuto kuonekana ni mara kwa mara nje. Ya, inawezekana pia kuto kuonekana mara kwa mara, lakini unaenda sehemu gani? Kwa hiyo ukisha kuwa na brand, ili uishi kwenye mazingira ya brand, maana yake uishi kibiashara. Yaani ukionekana watu waione biashara kwako. Biashara inakuja vipi? Inakuja na the way unavyojitengeneza, kuanzia muonekano, kuanzia mavazi, kuanzia kuongea kwako, umeona, na jinsi unavyojituma kwenye kazi. Hiyo ndo maana brand inaunga kwa wewe msanii.
Na wewe una maintain vipi brand yako ya Mwamposa mpaka inaendelea kusimama pale, ya brand yako ya Modo tu na moja kwa moja brand yako ya filamu?
Mimi na maintain kwa kufanya kazi nzuri zaidi, kwa kujituma, lakini na maintain brand yangu kwa the way, yani kuna vitu nimeviacha. Yani kuna vitu nimepunguza na kuna vitu nimeviacha kabisa. Kwa sababu kwa saizi kuna namna naonekana na watu. Ya, kwa hata mtu akiniona anatamani kumuona Mwamposa, akiniona atamani kumuona zaidi. Sio mtu anakuona anaona kumbe Mwamposa mwenyewe ni vile. Ni kwa sababu brand yako umeiweka sio biashara tena. Yeah.
Yeah, la mwisho kabisa Mwamposa, Modo, natamani nitumie sana hii kwa sababu unahusika kwenye category nyingi sana. Kuna siku niliongea nawe ukasema Mbeya ni moja kati ya sehemu ambayo ina vipaji vingi sana, si ndio? Ni kweli vipaji ni vingi sana, na japokuwa tunaona anachomoka mmoja mmoja, process inakuwa ndefu sana, lakini nadhani kwa hatua kama hizi tumeona Bunji imekuja imechezewa nyumbani, vijana wengi asilimia kubwa walikuwa kutokea Mbeya pia, na pengine kuna vitu ambavyo wewe upo kwenye system unaona. Mbeya tunaiona wapi kwenye upande wa sanaa hususan filamu miaka kadhaa ijayo?
Mbeya bwana, kiukweli kwa sasa Mbeya ndo tunaongoza. Hilo lazima ujue kwenye Kwenye industry ya sanaa ya chochote kile, umeona? Yaani ukizungumzia comedian Mbeya wanaosumbua ndo hao kina Eliudi. Umeona? Ukizungumzia wasanii wanaozingua wanaosumbua ndo kama sisi, umeona? Ukija kwenye nyimbo mpaka kwenye nyimbo za dini, umeona? Kwa hiyo Mbeya tuna vipaji Mungu ameweza kutubariki, lakini pia kikubwa zaidi Mbeya tunaenda mbali. Yaani mimi ndani ya miaka 2 naiona hii Tanzania vipaji vikubwa, watu wakubwa ni watu wanaotoka Mbeya.
Yes, anakuambia mpaka sasa hivi soko la filamu Tanzania linaongozwa na vijana kutokea Mbeya. Sio hao tu, kwenye comedy, muziki na vitu kama hivyo hapo. Vizuri, big up kwa wana Mbeya, lakini kubwa zaidi tuzingatie kufanya vizuri sana. Ndio maana kijana Green Boy Wizard pia anafanya vizuri sana. Since yuko Team Motion na vitu kama hivyo hapo, kama familia na vitu kama hivyo. Alikuwa lebo pia nadhani, lakini niliona ametoa thank you, nikataka kujua kuna shida gani, mbona kama Mesha Amazing naye alitoka na vitu kama hivyo hapo, pengine pale Team Motion pana problem na vitu kama hivyo. Green Boy Wizard akatusanua hapa. Green Boy, what's up?
Nadhani haikuwa kuaga kwamba natoka Timotion, kwa sababu Timotion siwezi nikatoka. Timotion ni familia. Kwa hiyo familia, unajua huwezi ukatoka kwenye familia, eh? Kwa hiyo nadhani ni kuna baadhi ya watu hawakuelewa ile kauli, walinukuu vibaya. Kwa hiyo Timotion ni watu ambao wamenitoa mimi from the scratch, kwa sababu miaka fulani the moment nimetoka skuli, chimbo langu la kwanza kabisa kuanza sanaa rasmi ilikuwa ni pale Timotion. Haikuwa sehemu yangu ya kwanza kurekodi, kwa sababu sehemu yangu ya kwanza kurekodi nakumbuka nilipelekwa na brother yangu anaitwa Plate Boy pamoja na brother yangu mwingine anaitwa Sapashi. Hao ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa nipo primary ndio walinipelekaga studio. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya kwanza kufanya muziki ile ni serious way, unajua? Yani kwa mara ya kwanza naenda radio kutambulisha, yeah, ilikuwa ni pale Timotion. Kwa hiyo ni familia ambayo imenijengea misingi mingi sana mpaka kufika hapa. Kwa hiyo Timotion ni kwamba ilifika time tu ni kwamba unajua ukiwa mzazi unapomlea mtoto kuna muda unafika mtoto anakuwa anaweza akajitegemea. Kwa hiyo Timotion kama wazazi ni jukumu lao, sio kunihold mimi kwamba always utamhold yule mtoto, hautamruhusu aende kupambana na changamoto zingine, kwa sababu ukiangalia nyuma kuna watu kibao ambao wanakuwa wanahitaji msaada wa Timotion, alafu mimi tayari walikuwa washani introduce kwenye game, unajua wamenifahamisha kwa media kubwa, wamenifahamisha kwa presenters tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna time ikawa nimefikia sasa mimi mwenyewe najimudu, unajua naweza nikasema tu L5 na jambo langu, yeah, before nilikuwa sina huo uwezo. Kwa hiyo wao walinijenga kunikutanisha na sehemu zile potential. Kwa hiyo walivyoona huyu kijana kwa sasa anaweza akajisimamia mwenyewe, of course wakawa wameniachia kwa namna hiyo, ingawa bado nikihitaji ushauri, nikihitaji nini, msaada wa kimawazo, bado Timotion ni familia. And mpaka hapa nimekuja hivi tunaongea, nimetoka Timotion. Kwa hiyo Timotion ni familia yangu, ni ndugu zangu. Siwezi nikasema nimetoka Timotion, lakini ni kwamba tu kusema ile ki management kwamba wakasema unasimamiwa na management Timotion, unajua hapana, nitasema sina management, ni independent artist, lakini Timotion imebaki kuwa familia. That's it bro.
No, nikajua labda kuna shida kwa sababu tumeona last time Mesha pia alijitoa na vitu kama hivyo.
The same thing kwa Mesha. Mesha hajajitoa Timotion wala hajaitoka Timotion kwa sababu sisi ni family. And kwa saizi studio yetu ipo Dar. Studio ya brother yetu, producer yetu anafahamika kama Mixing Doctor, Music Surgery. Yeah, Momua. So Momua alikuwa Timotion, tulikuwepo naye Timotion kama family, akamove akahamishia studio Dar es Salaam, unaelewa. Kwa hiyo still bado sisi ni Timotion. Yani ukiangalia Mixing Doctor, I mean Mesh Amazing, mimi hapa Dr. Fazi, Eliud Samueli, still sisi ni family, unajua. Kwa hiyo bado sisi ni watoto wa Timotion kwa sababu yule ni mzazi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna move, tunaleta mbwembwe, tunaenda wapi huko wapi kufanya maharakati yetu, lakini mwisho wa siku tukirudi tunarudi Timotion kwa sababu Timotion imeshakuwa kama baba kwetu.
Ya, kumbe ni familia bana. Kuna muda inabidi ukue ukapange, lakini nyumbani unarudi unasalimia, unatembelea na vitu kama hivyo hapo. Ya, soke sana. Speaking of moja kati ya vitu vikubwa kutokea Mbeya ni watu ambao wanawakilisha Mbeya kitaifa na kimataifa. Na Baraka Mpenja ni moja kati ya watu wanaofanya vizuri sana, moja kati ya makomenteta hatari zaidi. Story yake ni interesting kidogo, kwa sababu sio kidogo, kwanza ni sana, kwa sababu unaambiwa mshikaji alidanganya nyumbani kwamba mimi naenda kusoma ualimu na vitu kama hivyo hapo, kumbe mshikaji anapiga mass communication. Baadaye ndo huyu Baraka Mpenja ambaye tunamsikia na kujivunia zaidi, lakini pia inspiration kwa watu wengi sana. Baraka Mpenja anatuambia story ilikuwaje mpaka anakuja kuwa presenter, anakuja kuwa commentator ambaye ni bora zaidi kutoka Tanzania, lakini pia anatuambia kwenye swala la branding pia unaweza vipi kwa maintain brand. Let's go Baraka Mpenja.
Kwanza unavyosema ni kweli. Mimi ni moja kati ya watu ambao sikufikiria kama ningekuwa mtangazaji wa mpira au mwandishi wa habari, kwa sababu mzee wangu mzee Mpenja alikuwa anatamani mimi niwe mwalimu, na kule kwetu Malila Mbeya vijijini huko walimu ndio kitu ambacho cha thamani. Of course ni kazi nzuri, walimu wametufikisha mbali, tumefika hapa kwa ajili ya walimu. Lakini nilivyoenda A level nikawa nafanya sana hizi kazi za kutangaza tangaza bila mic tu, mpira unachezwa nini na nini, na nikawa naitwa jina la utani Mwandishi Mtolewa. Watu waliosoma HKL wanamjua Mtolewa kwenye vitabu vya fasihi hivi. Kwa hiyo nikawa nime develop interest ya kuwa mtangazaji, na watu wengi walikuwa wanazunguka shule wakawa wanasema wewe bwana unaweza kuwa mwandishi. Pale pale nikagundua kuna kitu ka click kwamba hii kitu kumbe naweza nikakifanya, lakini moyoni nikawa na feel kama naweza nikaifanya hii kazi vizuri. Nilivyomaliza A level form 6 pale, muda wa kuombaomba chuo, nikaja mwenyewe mjini kuomba chuo. Nikaomba kozi za mass communication na journalism, na mzee wangu akanambia usisahau bwana, omba walimu kwa sababu ndo kwanza kuna kazi bwana hizo, yani ajira zipo, lakini pia hiyo kazi haihitaji mtu wa kusaidia. Hii ukisoma vitu vingine hatuna mtu wa kutushika mkono huko, kwa hiyo utateseka. Nikamwambia sawa, nitafanya unavyotaka. Kwa hiyo nikaja mjini nikajaza vitu vingine. Nilivyorudi nyumbani kama umemaliza, nikamwambia kweli nimejaza bachelor ya mambo ya education na kila kitu. Akaambia safi. Chuo kikafunguliwa, nikapata UDSM, nikaenda. Kule nikawa nasoma mass communication. Kwa mzee akajua mimi nasomea mambo ya walimu tu. Nikasoma mass communication mwaka wa kwanza umeisha, sasa niende mafunzo kwa vitendo field. Nikaja Mbeya Baraka FM radio. Nikaanza kufanya kuandika andika story, nikawa na rekodi segment ya michezo kwenye kipindi cha jioni cha matukio. Sasa nikawa natangaza vile na nasikiliza redio, Baraka Mpenja, Baraka Mpenja kanipigia mzee. Huyu anayetangaza huyu ni wewe. Watu wamenipigia pia, nimesikia ni wewe. Nikamwambia mzee ni wewe. Kwani wewe umesomea utangazaji? Nikamwambia mzee tulia.
Relax.
Akaambia wewe ni muhuni sana. Lakini zile sifa za kusifiwa, mtoto wako anatangaza vizuri, zikamchota. Kasahau na habari za walimu. Lakini akawa ananiambia mwanangu, lakini kazi zipo. Nikamwambia mzee, sijui mimi mwenyewe kama kazi zipo, lakini kwa hapo watu wanafanya kazi hiyo, walipataje kazi? Pengine nitapata, wewe acha mimi nisome. Kwa pale chuo nikawa natangaza redioni, wana radio UDSM pale, wana TV, wana gazeti. Nikawa naandika, natangaza, nafanya TV. Lakini nikatafuta kazi za kujitolea kwenye blog za watu, Shaffih Dauda nakumbuka, Flo Shangwe blog, nikawa naandika. By then namaliza mwaka wa tatu ni complete journalist. Yani nimekamilika, naweza kutangaza, naweza kuandika, si unaelewa eh? Naweza kufanya chochote.
Full package.
Full package. Nikapata kazi muda mfupi tu Azam TV, kwenda kufanya habari za mambo ya mitandao, baadaye ndo nikaja kuwa mtangazaji. Lakini mbele yangu sina kaka, sina mjomba, sina si binamu ambaye kwamba huyu yuko sehemu ataniambia bwana pata. Kwa kutoka Umalila chuo mpaka kupata kazi Azam, hakuna mtu yeyote aliyenishika isipokuwa ni uwezo wangu ndio ulinifikisha pa. Hata pale Azam nimekuwa mkubwa si kwa sababu kuna mtu amenisupport, ni kwa sababu ya kazi inayofanya. Kwa ukiwa na talent, amini kwamba unaweza kuwa yeyote. Ndio maana ukisoma historia, hata Mwalimu Nyerere hakuzaliwa kwenye familia ya matajiri, kazaliwa tu kwenye kwa chifu wa Kizanaki,
Akaja kuwa rais.
akaja kuwa rais. Vipi kuhusu hayati Dr. John Pombe Magufuli? Chato huko, Kaja kuwa rais. Umeona bwana?
True say.
Kwa hiyo hata hawa viongozi ukifuatilia, waliokuwa wengi wametoka kwenye mazingira ambayo ni magumu na hakuna ambaye angetarajia wangekuwa wakubwa.
Mpenja unahitaji brand kubwa sana Tanzania na kuzungumzia wewe. Vijana wengi ambavyo tunakuwa tunakuwa wanakuambia maintain brand, angalia brand yako ni namna gani, au ku maintain brand ni kitu gani? Hili tunaamini pia uki maintain brand unafika, lakini wengine hata hiyo brand hatuelewi tuna maintain vipi au brand ni nini pia.
Unajua kuna definition nyingi za neno brand na kila mtu amelichukua vile anavyoona. Lakini mimi nisizungumzie brand, nizungumzie namna ya kumaintain ubora kwa kile unachokifanya. Unajua kufanya kitu bora ni jambo moja, kuwa na mwendelezo, consistency, jambo lingine. Kitu tunachotakiwa kuhangaika nacho ni kuwa na mwendelezo wa kazi bora. Yaani kama natangaza mpira, tangaza kwenye ubora mkubwa kwa muda mrefu. Sio leo umetangaza vizuri, kesho. Ili utangaze vizuri, kuwa na maandalizi mazuri, fuatilia hiyo kazi unayofanya, fuatilia wachezaji na kila kitu, yani wewe kujua vitu vingi. Lakini ku maintain brand kwa maana ya personality yako na namna watu wakuchukulie, usijiweke below, sio low key. Sisemi jivuni au mjivuni, lakini uhakikishe unakaa pazuri, unasafiri vizuri, unavaa vizuri, umeelewa eh? Vinakusaidia kukupa thamani mbele ya watu, kwa sababu watu wanakuvalue the way wanavyokuona. Kwa hiyo kama umevaa manguo machafu machafu, mtu akakuona anambia huyu hayuko smart, ni mjinga. Kwa hiyo the way unavyojivalue, the way unavyofanya kazi yako kwa mwendelezo, ndivyo inavyokufanya brand yako iwe ni kubwa. Umeona? Kwa hiyo kuwa Baraka Mpenja ni jambo jingine, lakini ku maintain kuwa Baraka Mpenja ndio kitu kikubwa zaidi. Kwa sababu kupanda ni rahisi. Yaani kupanda juu ni rahisi sana. Ku maintain kuwa juu au kupanda juu zaidi ndio mtendo. Maana kuna watu wanaibuka ghafla tap, anakuwa mashuhuri, yani ni wale watu kila mtu kila mtu ni chi huyo ndo huyo huyo. After sometimes hakuna mtu anamjadili tena, kwa sababu hana kitu cha kumfanya awe juu muda wote. Kwa hiyo unaweza ukapanda by fluke, ukafanya jambo moja kubwa watu wakalipenda. Umeona? Usipokuwa na mwendelezo, kila kitu unarudi kule kule. Kwa hiyo panda juu, maintain kuwa juu. Kama huwezi kupanda zaidi, maintain kuwa juu kwenye ubora.
Yes, Baraka Mpenja ameshakwambia ukitaka kuwa na brand sio kazi nyepesi, lakini pia ukishaipata pia una kazi nyingine ya kuifanya brand iweze kukaa stable au iende juu zaidi. Nadhani utakuwa umejifunza kitu leo, lakini mimi pia nakuacha na hili, make sure unapambania brand inakuwa pale ilipo, na ikishakuwa basi unahakikisha brand unaimaintain. Of course kuwa na brand sio maana ya kwamba uvimbe au ujione wewe ni bora zaidi kama alivyosema Baraka Mpenja na walivyosema washikaji wengine. Mungu kwanza, au sio? Make sure your brand is good, lakini pia unajali kuhusiana na watu wengine. Ni clear, nirudie au unasema? Yes. Najua utakuwa umemsikiliza vizuri sana Baraka Mpenja. Amekuambia kwenye swala la safari yake alivyofika, lakini pia amekuambia kuhusiana na namna ambavyo brand anaichukulia, namna ambavyo unaweza kumaintain brand. Nadhani utakuwa umejifunza somo kubwa sana mwanangu, ambaye unatamani kucreate brand yako iwe kwenye sanaa, lakini pia kwenye mitikasi mingine pia. Yes, so okay sana. Mimi sitasema mengi sana kwa sababu infotainment box inaendelea kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunakuwepo zetu hapa. Ukitaka kupata story zetu every day, make sure umesubscribe hapo chini palipoandikwa subscribe na maneno mekundu au meupe, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu na story zetu kutokea Dream Media. Achana na hayo pia. Hichi kipindi bana, mimi nahitaji nipate watu ambao watakuwa wanaweka matangazo yao hapa, unanielewa namna ambavyo unaweza ukapush biashara yako. Ukija kuangalia tuna subscribers wa kutosha, namba za kutosha, pia unaweza kupata nafasi ya kufikia watu wengine. Tunajua una watu, lakini pia unaweza kuwafikia watu wapya na watu wakaifahamu brand yako, biashara yako pia. Kama unahitaji kutana na sisi idara ya masoko, code zinapita chini hapa, lakini pia dondoka Instagram pale kama Dream FM TZ to DM pale, au dondoka kwenye page yangu ya L5 the baddest one top in town, he is L. Tupige stories za kutosha pale, alafu tuishi hivyo, au sio? Usitoke, hii ni Infobox, Infotainment Box, box la nyanda za juu kusini. Goodbye, ciao, I love you.